Ni katika kukuletea tu details zao nini kinachoendelea kwenye industry ya mziki ama filamu. Na hapa nimekutana na msanii, atasema ni nani. E bwana, watazamaji wanataka kutambua wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Brand TZ, ni msanii.
Ni msanii wa nyimbo zipi?
Ya, naimba Baibuda.
Baibuda.
Ya.
Baibuda ni mziki wa aina gani?
Baibuda ni mziki mmoja ambao unatokea kwenye, naweza nikafupisha tu, ni mziki wa kulialia.
Unaitwa Baibuda.
Ya, Baibuda ni mziki wa kulalamika lalamika.
Tuna kawaida ya kujua wasanii chipkizi mnaimba mziki kulingana na watu wanaotrendi. Huo Baibuda una trendi na msanii gani ambaye ni maarufu?
Binafsi sijawahi.
Kwa hiyo hakuna anaimba mziki huo, ni wewe tu umeugundua?
Ni mimi peke yangu. Sina msanii ninayeshare naye.
Mtazamaji wangu wa Mafoto Media, ngoja tusikilize kwanza ladha za Baibuda kabla ya kufika kokote kwa msanii huyu. Hebu tunaomba ladha kwanza za mziki huo ili tujue Baibuda ni mziki wa aina gani.
Nashukuru Mungu naona kama dhari kukutana na wewe. Ukinitema itakuwa ni hatari, tafadhali unielewe. Usijaribu tankumbusha mbari machungu wewe. Basi nakomba tuianze safari, tufike tulewe. Na tulitunze penzi letu kwa utovu, itakuwa raha. Taratibu wala sio kwa maguvu, inshallah. Hata kama mbichi takujaga kuwa mbivu, moyo lala, sikufanyi ukaga we mvivu. Oh, oh. Naona penzi lako bara, unanipaga funzo kwenye viuno, unacheza kila idara, wala unagaoga. Okay.
Asante sana mtazamaji wa Mafoto Media, hiyo ndo Baibuda. Lakini mziki huu mbona kama namsikiaga mtu mzima Lava nini anatelemka nao. Wewe unasemaje hakuna mwanamziki yoyote anaimba mziki huu?
Lava Lava mimi sijai kumfuatilia kivile, labda niweze kujua na njia zangu, lakini binafsi mimi najua njia yangu hakuna anayepita, niko peke yangu.
Kweli? Mtazamaji, wasanii ndo walivyo, hawapendi kabisa kujisogeza. Au vipi bwana? Binafsi mimi nawatambua. E bwana, hebu tuzungumzie kitu kimoja kwenye mziki wako.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Nina ngoma 4 ambayo tayari moja nisha upload YouTube, nishaifanyia video tayari.
4. Yeah.
Inaitwa Mulimuli.
Mule mule.
Yeah. Jina natumia Brand TZ Sonki Mulimuli.
Na uliifanya studio gani?
Nilifanya Tamtam Record.
Producer ni nani?
Anaitwa Karali.
Kalali.
Yeah.
Na changamoto za mziki zikoje kwa upande wako?
Ni ngumu lakini hatuna budi kukaza.
Una manager wewe?
Bado sijampata.
Ulifanyaje video bila kuwa na manager? Na video tunasikia ni hela nyingi sana.
Hapana, nilijitutumua hivyo hivyo, napambana kidogo kidogo na kusanya kipato changu chochote ninachokusanya na naweka kwenye kibubu. Mwisho siku nafanya kitu kikubwa.
Ah, usitudanganye bwana. Kwa hiyo unamshauri nini msanii ambaye anachukulia kufanya mziki mpaka uwe na manager na nini, na wewe umefanya video, umerekodi ngoma bila kuwa na manager, umejichanga mwenyewe. Wewe unamshauri vipi msanii ambaye anasubiria manager kwa sasa hivi mtaani?
Kwa ushauri wangu tu binafsi, namshauri msanii pasipo kupambana bado hujawa msanii. Ukasubiria uje ushikwe mkono tu, ni vigumu sana kutoboa kwa wakati huu tulionao. Ni lazima kwanza uweze kujituma na kujionyesha ni kitu gani unachokifanya ili uweze kupata support.
Wasanii wengi sana wanaokuwa bado hawajafika mbali wanapotembelea kwenye mastudio kama hapa ulipokuja wewe, wanapoacha idea zao na nini, kesho na kesho kutwa wanasikia tayari kuna fulani anaimba. Wewe kwa upande wako ikoje? Ilishawahi kukuta hii?
Hiyo binafsi haijawahi kunikuta, ila ya marafiki zangu tu ishawahi kuwatokea. Binafsi hata mimi iliniuma sana, japo sio kwangu imenitokea. Inaumiza sana. Pale unapoumiza akili yako na kupoteza muda wako, alafu the way mtu mwingine tu anakuja kukudanganya kidogo, anachukua idea yako kama hivyo.
Yaani
Kwa kutokana na hali zetu pia za chengine.
kwa ina maana kuna rafiki yako alishawahi kufanya kitu kama hichi.
Yeah.
Na Waswahili wanasema ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji nywele zako. Sasa wewe umejiandaaje juu ya kukukuta hili lililomkuta rafiki yako?
Binafsi kwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu tu aniepushie na mabalaa kama hayo na aniongoze katika njia iliyonyoka.
Mtazamaji wangu, Wengi sana huwaga wanajitakia mema, hakuna mtu anajitakia baya.
Sina mengi ya kuzungumza.
Mulimuli, tutegemee ngoma mpya kutoka kwako kuanzia lini au mipango ikoje?
Mipango binafsi ni karibuni tu kwenye mwezi wa 8 wa 9 hivi na ngoma mpya ambayo nataka kuifanya video, pia nitaiupload. Kwa hiyo niombeni tu ndugu jamaa marafiki mnaoniona leo hii hapa, nimekutana na bro huyu, na mimi naombeni support zenu bwana kwa jicho lingine, japo ile kunifuata tu angalie nafanya kitu gani. Nafanya kitu kizuri sana, ila naomba ukakichungulia mwenyewe na sio kwa kujielezea.